Nimewaita kwa ajili ya kuwajulisha maandalizi yanayoendelea kwa ajili ya sherehe za CCM kuadhimisha miaka 48, sherehe ambazo tumezitangaza zitafanyika hapa Dodoma tarehe 5 mwezi wa pili, na mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kihudhuriwa pia na makamo wawili wa Chama cha Mapinduzi, makamo bara na Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kutoka hapa Dodoma na mikoa ya jirani. Kwa hiyo niseme tu maandalizi yanaendelea vizuri kama ambavyo tulifanya vizuri mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, hivyo hivyo tumejipanga kwamba wakati tunasherehekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, basi sherehe zetu zifane sana. Na katika hili ninao pia furaha ya kuwajulisha rasmi kwamba pamoja na matukio mengine yote ambayo nilikuwa na nimeyaeleza awali, kuna tukio lingine tumeliongeza, nalo tutatumia sherehe hizi za Chama cha Mapinduzi za kitaifa hapa Dodoma kuwatambulisha rasmi wagombea wetu ambao waliteuliwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana mgombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi na mgombea urais Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Hizi ni sherehe za CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawatambulisha kwa wana CCM wagombea wetu kwenye sherehe hizi za CCM. Tunajua muda utakapofika tutawatambulisha kwa wananchi, lakini kwa sababu tuna sherehe za CCM tunawatambulisha kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili ni tukio pia la kipekee. Kama mnavyokumbuka maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu maalum ya kumchagua kwa kura zote za ndio 100% Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa CCM, wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais upande wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kamati kuu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uliridhia pendekezo la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na hatimaye kuthibitishwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pamoja na matukio mengine, kutakuwa na hili tukio la kipekee la kuwatambulisha wagombea wetu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM inaadhimisha miaka 48 kikiwa chama imara chenye serikali, chama ambacho kina wanachama za milioni 12, chama ambacho kina dhamana.
Ya kutekeleza ilani baada ya kushika dola. Mafanikio ni mengi, yataelezwa, lakini tunajivunia kwamba CCM inapoadhimisha miaka 48 ni chama imara, chama chenye wanachama wengi kuliko chama chochote hapa Tanzania. Ni chama ambacho kimeunda serikali na kinatekeleza ilani yake kwa kiasi kikubwa. Miradi mbalimbali kwa serikali zetu zote mbili imetekelezwa kwa kiasi kikubwa sana. Ni chama ambacho kinaadhimisha miaka 48 kwa huku bara kikiwa kimepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa asilimia 98. Kwa hiyo yapo mengi ya kusimulia kuhusu mafanikio ya Chama cha Mapinduzi katika sherehe hizi za miaka 48. Lakini lingine kubwa, amani na utulivu chini ya serikali zetu zote mbili, nchi yetu ina amani na utulivu. Pamoja na uwepo wa vyama vya siasa, bado nchi yetu tunaendelea kuongozwa na falsafa ya 4R katika kufanya siasa, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kinaamini 4R zitasaidia sana kwa vyama vya siasa kuendelea kufanya siasa tukitofautiana kiitikadi, lakini nchi yetu ikibaki kuwa salama. Kwa hiyo nilitaka kubwa katika mkutano huu na nyinyi niwape hilo ambalo mara ya kwanza sikulitaja, lakini niliona niwaambie kwamba kubwa ambalo litaonekana katika sherehe za CCM ni utambulisho wa wagombea wetu wa urais kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Maandalizi yote yanaendelea vizuri, yanakamilika, tuko katika hatua za mwisho. Nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wote, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, njoeni kwa wingi. Hizi ni sherehe, hizi ni sherehe za Chama cha Mapinduzi. Huu sio mkutano. Mkutano maalum kulikuwa na kadi. Hizi ni sherehe. Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 5. Kwa hiyo mnakaribishwa mje kwa wingi, wakazi wa Dodoma na mikoa jirani, wapenzi wana CCM, karibuni sana Dodoma. Tuna jambo letu, hili ni jambo la pili baada ya mkutano mkuu. Sasa sherehe za kitaifa za Chama cha Mapinduzi, maadhimisho ya miaka 48 sasa yanahitimishwa Dodoma tarehe 5. Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wa mikoa yote, wilaya zote na kwenye kata na matawi mpaka mabalozi kwa maadhimisho mazuri walioyafanya katika mikoa yao. Tumeshuhudia kila mkoa ukiadhimisha maadhimisho haya kabla ya kilele hichi ambacho mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi. Mikoa yetu yote imezindua maadhimisho haya na kila mkoa umepeleka shughuli hii katika kata, na ndio ulikuwa hayo ndio alikuwa maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Niwapongeze, tumeona mwitikio mkubwa katika sherehe hizo katika mikoa yetu mbalimbali. Kwa hiyo wamefanya vizuri.
Na hata mimi mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam jana nilikuwa Bunju, maadhimisho yameenda vizuri na mikoa mingine inaendelea kumalizia kesho, hatimaye wataungana nasi tarehe 5 asubuhi na mapema, wana CCM wote na wapenzi wa CCM kuhudhuria katika sherehe hizo hapa Dodoma.